Pengine hiyo ndo imesababisha tukawapoteza maproducer wengi wakubwa ambao walikuwa wanafanya vizuri. Kasi ya mziki wameshindwa kwenda nayo. Maana zamani ulikuwa ukizungumza maproducer walikuwa wakubwa na wakali kweli kweli. Lakini sasa hivi ukisikiliza mziki unamsikia Stukizi, Stukizi, Stukizi. How?
Inatokana tu na kwamba naweza nikasema pia wengine wengi walikata tamaa kutokana na maslahi. Ujue zamani production ilikuwa yani producer ni mtu fulani wa mwisho, yani hata kuonekana onekani hata nini. Pia tuseme utandawazi na nini vitu vilikuwa nyuma sana. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwamba walikuwa hawana creativity hawana nini, no, lakini pia mambo mengi yamebadilika sasa hizi, utandawazi, vitu vimekuwa tofauti, promotion, sound. Kwa mfano kama sasa hizi mtu anaweza akatoa nyimbo akaweka zake TikTok ukasikia imehit.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi sasa hizi tofauti, studio tena sio kama moja mbili tatu, ziko hivi uchochoroni. Hadi mtandaoni kuna beats zinauzwa. Kwa hiyo yeah, competition pia imekuwa kubwa sana sasa hivi.
Hivi excuse, naomba tuambiane ukweli kabisa hapa. Ni kitu gani kinasababisha wa Nigeria wanajaza viwanja Marekani, wapi wapi, sisi tunaenda kustruggle kujaza club? Tuna struggle sana, yani club mpaka ije ijae. Yani kama hivi unasema kidimbu itatapika, hiyo uijaze Marekani au Uingereza. Tuna struggle kwa sababu gani? Kwa nini wa Nigeria wenyewe wanapasua?
Cha kwanza naweza nikasema kwanza Watanzania, kwa mfano nikisema Watanzania nikiongelea, wako busy sana kutafuta ubaya kuliko uzuri. Yani wako busy sana. Kwa mfano, nitakupa mimi mfano.
Yeah.
Juzi, mfano tu mdogo. Juzi Diamond alitoa nyimbo yake inaitwa My Baby. Imefanya vizuri Nigeria, alikuwa namba ngapi, sijui kafanya nini. Hakuna hata mtu mmoja aliongelea hilo swala. Hata mtu huyu mmoja hata kuliongelea kwamba bwana ngoma inafanya vizuri.
Zaidi yangu mimi.
Tulizungumza hapa sisi.
Lakini asilimia kubwa namaanisha hawakuliongelea. Lakini ilivyokuja swala, kuna swala sijui fulani la Diamond, kuna nyimbo yake fulani inafanana.
Yeah.
Umati mzima yani kuanzia Nigeria hadi huku ni kwamba tunashikilia hili bango sasa jamani.
Kwamba Diamond amekopi na kupaste.
Amekope.
Mimi si niliwagongea hapo mangoma ya Burna Boy aliyokopi.
Unaelewa? Kwa ndo ile Diamond Mea akasema pia kwamba wakifanya wao wanaonekana kama wamefanya sampling, tukifanya sisi. Kwa mimi nadhani sisi kwanza wenyewe kwa wenyewe huko hatuna support ya kutosha kuhakikisha wasanii wetu wanaenda huko. Kwa sababu vya kwetu vyenyewe hatuvithamini. Ishatokea hadi kuna kipindi kuna tuzo za nje watu wakawa wameweka kampeni wanampigia kula Burna Boy.
Nani kwenye mic?
Yeah.
Wanampigia kula Burna Boy. Yani kwamba Tanzania pigeni huwa garagaza, hakuna kwenda popote.
Naikumbuka.
Ndio ilikuwa imekaa hivyo. Ukitoa hiyo pia sound pia sio sound, wasanii wetu inabidi wajitahidi sana kufuse pia na lugha kidogo kwenye muziki yetu. Japo sio lugha yetu, lakini wajitahidi pia kuweka na lugha kidogo, pia kusikiliza sound mbalimbali, tusio waoga. Mi sound ipo mingi duniani, kwa sababu tunajua tutaimba tu Kitanzania, lakini tunajua kabisa Watanzania sio wengi duniani. Unajua?
Yeah.
Lakini ukifuse na vitu mbalimbali, muziki mbalimbali utapata. Japo ni kitu kigumu kwa sababu unavotoa, ujue una mtu anavotoa nyimbo international ambayo inafanya vizuri international au ambayo ina maadhi ya international, inakuwa na asilimia ndogo sana ya kuiti Tanzania. Watanzania wanataka vitu wanaovitaka wao. Nje wanataka vitu wanaovitaka wao. Ndio maana utakuta ngoma za nje pia unaweza kukuta msanii anaiti Ulaya sana kama Ed Sheeran, lakini anaweza akaja Mbagala pale watu wakaona huyu nani tena,
Wasimuelewe.
Yeah.
hata watu 100 asipate. Kwa hiyo sasa inategemea uamue sasa.
Udili na kule au udili na hapa.
Usacrifice, kwa hiyo kudili na vitu vyote kwa wakati mmoja inahitaji usacrifice fine. Na kama unavyojua wabongo ukionekana huku na lega lega wanaanza kushushia heshima, dharau zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kusapotiana, tupushi sana vitu positive kuliko vitu negative.
Ah.
Unaweza ukacheza kama Diamond, anapiga kule anarudi huko, anapiga kule anarudi huko.
Yeah.
Bado bosi wangu anahangaika sana kwenye kutafuta namna ya kuweza kupenetrate na ni ngumu, au sio bana?
Sio rahisi kama watu wanavyodhani sana.
Na anatumia hela nyingi. Huyu amesahau kuzungumzia kuhusu mtaji, kwa sababu ili upenetrate huko unahitaji kwa mfano huwezi kusema eti naenda kupiga ngoma na labda na Kanye West, au sio bana, nitumie sauti.
Mtaji kweli.
Inabidi mwende kule mumfate, mwende kwenye hayo mastudio yao.
Na wako straight.
Studio kurekodi, kuna studio zinafikia mpaka milioni 100 na kitu.
Diamond alikuwa anarekodi na Ne-Yo, studio time ilikuwa ndani ya lisali moja ni $1,000. Kwa hiyo ukipiga sasa utakiwi mtu anaporekodi tena Ne-Yo umwambie maliza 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 muda, inabidi
Maliza maliza muda.
Unamwacha relax.
utulie. Anaweza akakaa studio labda masaa 5 na akawa hajamaliza verse.
Yes. Masaa 5 ni dola 10,000 kwa hela za Kitanzania ni sawa na milioni 12. Dola 5,000 sawa na milioni 12.
$5,000 na hajamaliza verse, hajaipenda, yani soko yake kama Haisikiki vizuri.
Hajaipenda anafuta. Kwa hiyo hiyo inakuwa imeenda hiyo.
Inabidi. Hiyo ni story ya kweli. Diamond alifanya na Nio, na Nio alivyomaliza kurekodi akasema lakini nikitoka ndaenda kurudia vocal tena.
Gharama zinaongezeka.
Yeah, bado hapo hujafanya vitu. Ukitoa kwenye swala hilo unarudi kwenye swala hapo hujamlipa labda mtu. Kama mtu sio mshikaji wako utakuta anahitaji fee ya collab size iko wazi. Mtu anakuambia dola 200,000, dola 150,000.
Nalipi.
Bado hapo hujaenda kwenye video.
Dola 200,000 Adela ni milioni 460, milioni 480
Bado hujaenda kwenye video.
Kolabo hiyo.
kumshirikisha mtu.
Bado hujaenda kwenye video utakuta dola 50,000 labda dola 40,000.
Yes.
Kwa hiyo ukipiga hesabu tu za hapo ukimwangalia msanii unaona kama
Se.
mbona gharama ni nyingi sana.
Paka wimbo unaisha milioni 600.
Mpaka na ukiutoa kuna mtu atakuja pale chini, sio kwamba ataacha, ataandika hamna nyimbo hapo. Hamna nyimbo hapo.
Wakati huo umeshawekeza milioni 600. Kwa kuna swala la mtaji. Na unajua Adela, watu wengi, wasanii wengi wanaogopa sana kuwekeza hela kwenye mziki kwa sababu mziki unataka una hela nyingi, lakini na wenyewe unataka hela nyingi kwenye
Se.
Kabisa.
kuwekeza ili kuzipata hizo hela nyingi.
Kabisa.
Uko na ndugu yako hapa.
Kabisa.
Mashine hii. Niambie ndugu yangu, mbona uongee chochote? Alafu mfumo wako wa kuniiga kuweka miwani utakuletea heka heka.
S2Kizzy, umezungumza kitu kizuri hapa cha kukopi. Natamani kufahamu tofauti ya kukopi na kusample.
Kukopi ni kama unachukua kitu unakifanya kama kilivyo chote au kilivyo, unakichukua unakifanya kama kilivyo. Kusample na kuna kusample na kuchukua kipande cha mtu kuna tofauti. Kwa mfano, mimi naweza nikaamua nimeimba nyimbo yangu, kodi ni tofauti, miziki ni tofauti, spidi ya nyimbo ni tofauti, ila kwa sababu naona kuna kipande naweza nikaweka nikawa remind watu nyimbo labda ya Baba Levo. Labda nikaimba afu katikati nikaweka labda kama kawa masela kama kawa kama kawa, afu nikaendelea na kitu changu.
Ukahama.
Kwa hiyo unakuwa ni kama kichombezo umeweka. Sasa watu hawajui. Ndio maana mfano nitakuambia mfano nyimbo ya Diamond inaitwa Gidi. Amechukua kipande cha Wizkid kinaitwa Are you gonna dance if I show you my money? Are you go? Ameimba tu hapo basi. Akakichukua kaka, hajabadilisha chochote, amekiimba kama kilivyo kuonyesha watu kwamba nimeamua kukichukua hiki kipande kama kuweka ladha kwenye nyimbo, umeelewa?
Yes.
Lakini pia ukitoa hiyo unaweza ukachukua nyimbo ya zamani kuisample, ni kama unaichukua unaweza ukabadilisha key ukafanya nini, hata nyimbo ukaisample ukabadilisha.
Ndio maana nimekuambia Adela lugha nyepesi ya kukopi na kusample. Kusample ana sample producer, producer ana sample kwa kutumia sample zile ambazo zilitumika kule, au anaweza kuziswitch kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Kukopi ni msanii anachukua vitu vya watu anaimba. Kama hivyo Diamond amechukua vitu vya watu ameimba kwa sababu hakutaka kuweka ladha kwenye muziki wake. Haya mambo nimeangalia, Diamond amefanya katika nyimbo zake 4. Burna Boy amefanya nyimbo 59.
Na hamna shida yoyote.
Yaani huko kwa Burna Boy ni hamnaga tatizo, hapa kwa
Hata Drake mwenyewe ukiangalia
Hamna.
Diamond ndo atamuua bosi wako na watu tutakufa pamoja, nishawaambia. Hatuwezi kukubali heka heka. Au sababu, kwa sababu kiuhalisia kabisa vitu vingi vimeshaimbwa.
kabisa.
Kwa hiyo unachokifanya wewe ni unajaribu kutwist. Kwani hii wimbo wa Zuchu Hani, unafikiri hamna ngoma zinaitwa Hani huko?
Ziko nyingi sana.
Kabisa.
So that is
Jana na leo. Jana na leo.